Kuja kutongoza wananchi ati tuongeze miaka katika tuwaongezee miaka hiyo miaka 7. Hiyo ni mambo yao.
Yao.
Sisi kwanza kabisa, sisi kama wananchi, sisi tunataka miaka ikuwe miaka 4, itoke kutoka 5 ikuwe miaka 4 kama Amerika.
Ine. Irudi ine. Hey.
Sauli Cherargei,
Peleke huko hiyo mapua yake huko.
si unajua mambo ya kulisha ng'ombe pale? Rudi kwa ng'ombe pale, hakuna mtu atakuja kukuchokosa hapo. Lakini kama unakuja kuchokosa wananchi wa Kenya, wewe utajua wananchi ni wa Kenya ni ya wananchi, Kenya si yako bwana Cherargei. Nikiwa Kenya sasa, niki expire niende nchi gani ambaye siwezi expire? Kwa hivyo hiyo vitambulisho ya ku expire hatutaki hiyo vitu, na hata hiyo vitu hatukufanyia public participation. Ni vitu vinakuja kupitia mlango yenye ambaye hata wananchi sisi wa Kenya hatujui. Kwa hivyo hatuwezi kubali vitu vinaletwa kutoka kwa mipango ya watu wachache ambayo wanafikiri kutupangia vitu yenye mbaya hata sisi wa Kenya hatujui. Kwa majina naitwa Thomas Omoni kutoka Gucha. Niko katika bunge ya Manyatta na mimi ni mbunge katika hii Manyatta hapa Nakuru. Yangu nataka kuambia serikali ya kwamba hii serikali imeanguka.
Imeanguka.
Hii serikali imeanguka
kabisa.
Sauli, hakuna vile inakuja kutongoza wananchi ati tuongeze miaka katika tuwaongezee miaka hiyo miaka 7. Hiyo ni mambo yao.
Yao.
Sisi kwanza kabisa, sisi kama wananchi, sisi tunataka miaka ikuwe miaka 4, itoke kutoka 5 ikuwe miaka 4 kama Amerika.
Ine. Irudi ine. Hey.
Sauli, hii serikali tangu tuichague 2022 hakuna maendeleo imeleta.
Hakuna.
Mambo mingi ni siasa na kupigana. Hiyo ndio mambo mingi. Sauli, ukiangalia hii serikali ilisema hivi itainua mama mboga na mtu wa bodaboda, nao watu ndio wa kwanza kuangamiza. Hii serikali iliangamiza mama mboga, ikaangamiza mtu wa bodaboda, biashara imeangamiza, hospitali imeangamiza, elimu imeangamiza. Sasa kama imeangamiza hii vitu yote na tuiongeze miaka 7, sasa inamaanisha ya kwamba tutaenda wapi? Wakenya, je, tutaenda wapi? Je, Wakenya tutaenda wapi? Elimu imeangusha, hospitali imeangusha, mtu wa bodaboda imeangusha, mama mboga imeangusha, biashara imeangusha. Wale watu walitoka ng'ambo wakakuja kuweka kazi yao hapa ili na sisi wa Kenya tupate kazi ili watusapoti. Investors wameenda kwa sababu ya hii serikali, na ndio hii serikali inataka iongeze miaka. Nje,
Hiyo ni ndoto wanaota.
hii ni ukweli, wananchi wa Kenya. Tuambie hii serikali hivi, wakitaka kulazimisha miaka kuongezeka itakuwa kama finance bill. Saa hii si sasa bunge tunaenda. Saa hii Wakenya wote tunaenda State House.
Yes.
Sauli, sisi nchi ni yetu, nchi si ya yule ambaye anataka kutuongezea miaka, kujiongezea miaka. Sisi ndio tunaona wewe umefanya kazi mzuri, umerekebisha elimu, matibabu watu wanapata, mtu wa bodaboda amepona, mtu wa mama mboga amepona, biashara iko sawa, ndio tukuongeze. Lakini si kutaka kujilazimisha kujiongezea miaka. Unaona hii serikali mpaka Gachagua imeangusha Gachagua. Kwa hivyo imeangusha kila kitu. Nikihesabu vitu ni 6 imeangusha. Kwa hivyo tukubaliane wa Kenya, Mkubwa kwa mdogo. Hakuna miaka ambaye inaongeza kwa mtu kujiongezea, ni sisi wenyewe kama wenye nchi. Na kwanza tunataka miaka ikuwe miaka 4. Kama hii miaka 2 kielekea miaka 3, tunaona ni kama ni miaka 100. Tumechoka. Sasa ndio tutachoka aje miaka 7. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ameleta hii agenda ama proposal,
Si ni CHERARGEI.
We CHERARGEI,
Peleka huko hiyo mapua yake huko.
si unajua mambo ya kulisha ng'ombe pale? Rudi kwa ng'ombe pale, hakuna mtu atakuja kukuchokosa hapo. Lakini kama unakuja kuchokosa wananchi wa Kenya, wewe utajua wananchi ni wa Kenya ni ya wananchi, Kenya si yako bwana CHERARGEI. Kwa hivyo usijaribu kuleta mswada kama hiyo. Kwanza kabisa watu wetu wanakufa vibaya sana kwa hospitali, hakuna madawa. Mtu anaambiwa ama kutoka NHIF uende saa, ukifika pale pesa zimebaki hapa, hatujui mahali pesa zinaenda. Kwa hivyo tafadhali, elimu pia, elimu iko sita, watoto hawasomi. Unajua hii serikali hata haituchungi. Wacha nikwambie, hii serikali hata haituchungi. Sababu gani? Hata walimu wenyewe wanafanya migomo, migomo, migomo. Ikifika wakati wa mtihani wanaenda NEC, wanaenda mtihani ya OC, wanaenda wananunua leakage, wanaletea watoto, wanafanya, tutaanza wazazi wanaanza kusherehekea kitu hakuna. Mtoto hana hata elimu, ameletewa mtihani, amefanya mtihani, amekuwa na certificate ya kufika kwa university anashindwa hata Kenya anafanya. Hata walimu wa university mnawapea kazi ngumu sana. Kwa sababu serikali haituchungi. Tukija security yenyewe, security imesoroteka, watu wanauliwa siku kwa usiku, siku kwa baada ingine. Sauli, unajua tuweze kuweza kama wewe, kama hii serikali lili ilikuwa serikali ya kutusaidia kama Wakenya, imetuchunga, ingetuchunga elimu, ituchunge afya na security ituchunge. Lakini kila kona, kila county Kenya watu wanaendelea kulia nini security. Sababu ya nini? Hao watu ambaye wote tumechagua walienda kung'ang'ania pesa huko juu, na hizi pesa si nimekopa, wanaenda wanatoa kutoka ng'ambo, wakileta wanachileta, wanakuja kuagia wengine, wanasema tunataka tutoe ule atoke. Kama Gachagua saa hii si ni pesa, pesa zimetolewa ng'ambo, zinapewa wabunge, zimefika seneti.
Ni pesa.
Tunaomba koti ingesimama vizuri, iturudishie Gachagua aendelee hii kazi, wamalize 2027, tuachane na hao watu.
Hivyo.
Tena kuna kitu ingine nimeona wananchi wa Kenya, hii vitambulisho ambayo vimekuja vinafika 2034 vinastahili kuchunguzwa sana, ndio atibidi uende kurenew, viko na expiry date 2034. Hii nchi yangu ni nchi ambayo inastahili ku expire kweli?
Hakuna.
Na Mungu anajua ameniweka katika Kenya na atakuja kunitoa hapo nikiwa Kenya.
Bora.
Sasa niki expire niende nchi gani ambayo siwezi expire? Kwa hivyo hiyo vitambulisho ya ku expire hatutaki hiyo vitu, na hata hiyo vitu hatukufanyia public participation. Ni vitu vinakuja kupitia mlango yenye ambayo hata wananchi sisi wa Kenya hatujui. Kwa hivyo hatuwezi kubali vitu vinaletwa kutoka kwa mipango ya watu wachache ambayo wanafikiri kutupangia vitu yenye mbaya hata sisi wa Kenya hatujui. Katiba yetu inatupea fursa ya kufanya kila kitu public participation. Cha muhimu kinatuhusu sisi. Hata maendeleo yenye yako katika mashinani, tukitaka hata hospitali, mtu anakuja kutoka mbali, anakuja kutujengea nyumba kuliko kutuambia wale wananchi wanaishi hapo, wanatuambia hapa mnataka nini? Tumwambie tu hapa tunataka shule, hapa tunataka hospitali. Hiyo ndio fursa Katiba yetu ilitupea, lakini tunaona ukweli katiba yetu haifuatiliwi. Ni kama katiba yetu ndiyo kitu ya muhimu ya kwanza kilitangulia kuangushwa chini. Biblia pia ni kama hatuheshimu Mungu, mpaka unaona tumeingiza mambo ya usoga. Nyinyi watu wa makanisa, angalia sana, na kama hujui chochote, wacha kufungua Biblia, taweza ukulaani laani mpaka familia yako yote. Unaona hii Biblia ambaye pia tulipeana katika Uhuru Park, pia tena ni kama imerushwa chini, sababu hao jamaa tukiwa tunawachagua jamaa wawili, ingekuwa ni vizuri kama ule jamaa mwingine aliomba msamaha, huyu jamaa angemsamea. Niliona wakati wa Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta wakiwa na Oginga Odinga. Oginga wakati alipewa mamlaka kutoka kwa wasungu, akasema wacha huyu mzee atoke kwa chera akuje, akampea, akamwambia kwa sababu umeteseka, we kuwa wa kwanza, baadaye uniachie. Na huyu mzee akakubali, akampea kuwa vice president wake. Lakini hata wakati walikuwa wanakosana, huyu mzee alikuwa anakasirika, lakini anamwambia Oginga, kama si heshima ile ambayo tulifanya pamoja na wewe, singekuacha. Na huyu na haya jamaa tulipea 2022, huyu jamaa wa pili alimtafutia ule jamaa mwingine kula sana katika kwa mlima. Ule jamaa akahakikisha amenyang'anya Uhuru kura zake zote, amezileta kwa huyu jamaa. Huyu jamaa angekuwa mzuri, angesamea huyu jamaa. Kama hawezi kusamea huyu jamaa, hawezi samea Mkenya kawaida, kwa sababu Mkenya kawaida ni kuchileta, alichileta. Huyu jamaa ni kumsaidia, alimsaidia huyu jamaa Gachagua. Kama amekasirika na Gachagua mpaka mwisho, vile vile na Mkenya wa kawaida ataweza mkasirikia vile vile mpaka zaidi kuliko Gachagua. Kwa hivyo hatuwezi kubali kuongeza miaka ya mtu. Sisi kama Wakenya sisi tunataka miaka ipunguke, iwe miaka 4. Sina mengi, lakini nikikombea katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta na huyu jamaa, afadhali Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na huruma, angesamea Gachagua. Hata mimi ningeona tu huyu jamaa ni mzuri, lakini sasa siwezi sema ni mzuri kwa sababu amekataa kusamea jamaa, amemtafutia kura na akasema, na kuna kitu Gachagua aliongea kikaniingilia, akaniambia yeye alimwamini, hakutaka hata waongee chochote, yeye akamuona kama ni mtu ambaye wataendelea pamoja na yeye. Hata nyinyi watu wa upinzani, ukweli mimi nawauliza, hii mnaletwa maayo mtu hata ikiwa Gachagua ni adui bwana, mnaletwa mnakuja kumaliza huyu jamaa bunge. Unajua wabunge walikuwa wengi mpaka wa upinzani walikuwa wanasherekea, walikuwa kama kumbi kumbi bwana, sinatoka katika na ndege sinaserekea. Ni mbaya bwana.